Sami aje?
Ah, poa poa. Yeah.
Hiyo suti yako ndio imenivutia kinoma.
Yes, hii ni suti ambayo nilitayarisha basically kwa ajili ya EATVAwards 2016. Niliambiwa nimekuwa nikikutana na critics nyingi, watu wananiponda kwamba kwenye navaga najichukulia poa kwenye mavazi, navaga ma t-shirt, ma jeans kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo napenda kuvaa, sneakers nini, but this time I took another step, nikasema okay poa, nitaumia kidogo mfukoni, I'll get a suit ambayo itanitosha, so oversize.
Wakati unaongea nakusikia unasema umejiandaa kweli kweli.
Eh. Nimejiandaa, so Yes, so I was ready, nikasema leo nitavaa something different nione watu wataichukuliaje, and I have to say watu wamenipokea vizuri sana.
Uishi kuona hiyo.
Oh Sam, umevaa suit, you're looking good. Ah, Sam, I've always been handsome but leo umependeza zaidi na issue zingine kama hizo. Kwa hiyo thank you very much everybody ambaye ametoa shout out za kutosha kwa Sam Misago, amependeza, amevaa suit, lakini pia kwa wewe ambao umekuja kwenye EATVAwards 2016, it's a revolution like we told you, and this is what happens, yo. Peace, yo.
Nani designer?
Ah, ni special that guy special. Naniliba amenitengenezea.
How much?
Special. Kwa sababu nilikuwa na ni kijana mwenzangu tunasaidiana hapa na hapa katikati, so 600,000 nadhani, kama sio 700,000, 600,000.
Okay, usiku wa EATV leo matarajio yako ni nini?
Matarajio yangu leo kwenye usiku wa EastAfricaTV Awards ni kwamba moja, wasanii watafurahi sana kuona kwamba wasanii wenzao wanapewa tuzo na watakuwa motivated kufanya kazi bora ambazo zitawafanya pia mwakani na wao watake kuwa nominated kwenye hizi tuzo. Lakini pia kwa sababu ni kitu kipya, kuna wasanii wengine ambao wameona ham na wamejisikia, mama, kwa nini sikuchukua form jamani, sipo kwenye na vitu vingine kaa hivyo. Umeshanielewa, mimi nilichukua form, ngoma haikuingia. But anyway, so kuna wasanii wengine ambao wana regret right now kwamba hawakuchukua form, so naona next year watajifunza and they'll do that, which is very important. Tuzo zinapokuwepo kwenye nchi yako, kwenye jamii yako, popote pale ambapo unahitaji mchango wako, yani unabidi upeleke, upendekeze kazi zako ili zichaguliwe na zipigiwe kura, na ni kitu cha kawaida sana kwa msanii kupendekeza kazi zake ili zipigiwe kura. It's not a big deal. Ni wewe tu kuturuhusu EastAfricaTV kuweka kazi zako kwenye tuzo, basi simple like that.
Okay, asante sana.
Ah, asante sana.
Tisha sana.